Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu waandishi wa habari, majina yangu ninaitwa Mchungaji wa Mitume, Manabii na Maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Ninamshukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa sababu siku ya leo imekuwa ni ya baraka tena, tumekutana kwenye jambo hili. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo ninapenda kuongea na Watanzania kupitia nyinyi habari ambazo Mungu amenipa, lakini pia ninachukua nafasi hii ili kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Magufuli kwa utendaji wake mzuri wa kazi uliotukuka. Hakika leo hakuna siri tena, wala leo hakuna mtu asiyejua kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano na serikali yake yote. Ndugu zangu wapendwa, kwa nini ninampongeza Mheshimiwa Rais? Ninampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu
wa kwanza. Kwenye watumishi wa Mungu wa kwanza, mtumishi wa kwanza ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo wanafuata wengine. Kwa kusema hayo, nasikitika sana kwa watu ambao wanambeza Mheshimiwa Rais. Nafikiri wiki imepita nilisikia pia baadhi ya wanasiasa, sijui wazee wa chama gani, wamesimama nao wanapiga kelele, wanapayuka payuka, wanatamba kweli kwamba wao hawamwogopi Mheshimiwa Rais. Tena bila taibu wanasema sisi hatumwogopi. Mimi naomba niwashauri, mkiwa mmejipanga ili kumkashifu Mheshimiwa Rais, msiseme neno wingi kwamba sisi. Amen. Sema wewe, sio sisi. Umeelewa? Unapoamua wewe mwenyewe binafsi fanya hivyo. Lakini mimi kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Mhubiri sura ya 8 na mstari wa kwanza kuendelea, neno la Mungu limeandikwa: ni nani aliye kama mwenye hekima? Naye ni nani ajuae kufasiri neno? Hekima ya mtu humwangaza uso wake, na ugumu wa uso wake hubadilika. Mimi nasema hivi, uishike amri ya mfalme, na hayo kwa sababu umeapa kwa Mungu. Usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake, usiendelee kufanya lililo baya, maana yeye hufanya lolote limpendezalo. Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani aweze kumwambia huyo wafanye nini? Hapa tunaona wazi kwamba kumbe mfalme, kumbe rais ana uwezo wa kufanya jambo lolote, kwa maana neno la mheshimiwa rais lina nguvu. Kwa mimi niombe tu heshima ya kwamba Watanzania, huu ni wakati wa kudhibitisha na kumheshimu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lazima tumuunge mkono. Lakini pamoja na yote, wako viongozi wa dini ambao wanaonekana sana kwenye mikutano ya Mheshimiwa Rais, lakini viongozi hawa wamejaa unafiki mwingi ndani yao. Niwaombe viongozi wa dini, acheni unafiki. Kama kweli mnampenda Mheshimiwa Rais na utendaji wa serikali ya awamu ya tano, hebu simameni waziwazi, mumpongeze waziwazi, mumbaki waziwazi kulingana na kazi ambazo mnazoziona. Lakini pia hawa watu wameenda mbali sana, watu wameenda mbali sana, wameendelea kusema mambo yasiyofaa. Lakini pia naomba nishauri serikali ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Magufuli ili Jambo hili, nini maana ya upinzani? Nini maana ya upinzani? Nini maana ya upinzani? Unajua pamekuwa na kasumba, wakiongea hili wakiongea hili, inakuwa ni shida. Serikali au Mheshimiwa Rais, nikwambie tu hivi, kwanza usiwape nafasi viongozi wa dini ya kusikiliza mawazo yao. Kama kweli wanasapoti, wanakupenda, wanathamini serikali hii, kwanza kila mmoja aosimame, athibitishe, awaambie Watanzania ya kwamba rais wetu tulionaye kweli Mungu amemkubali. Hapo ndipo mimi nitasema sawa. Lakini kingine, kuna watu wanajigamba, na kuna mwandishi mwingine namuona ni anatangaza sana, na wanahabari wengine wanasema kwamba wamejipanga vizuri kwa habari ya mwaka 2020 kwamba ni washindi kwa ajili ya serikali hii. Ngoja niwaambieni wapendwa, Mungu wetu ni Mungu wa faida na ni Mungu wa wote wenye mwili. Niseme kwamba vyama vya upinzani vipo kwa ajili ya kupinga. Kwa viongozi wa serikali hamna sababu kushauti au kuwashangaa wapinzani. Kwa nini anakupinga? Maana mpinzani anapinga lolote, liwe zuri liwe baya, anapinga tu. Kwa naomba sana msiwafikirie wapinzani, fikirieni kazi ambayo Mungu amewaitia. Wacheni wapinge. Kupinga kwao hakubadilishi utawala. Kupinga kwao hakubadilishi thawabu zenu ambazo Mungu anazowabarikia. Wacheni wapinge. Lakini maono ambayo Mungu amenipa ni haya. Chama maono ambayo Mungu amenipa mimi ni moja tu, kwamba niwaambie Watanzania kwamba wapinzani kwanza, Mungu awasaidie nyote, ni watumishi wa Mungu, lakini msiweke mawazo ya kutawala mwaka 2020, 25, 30. Wekeni mawazo kwamba nyinyi mtasimama siku ya tarehe 2035, hapa ndipo mtaongoza. Lakini miaka hii sio miaka yenu. Nawaambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Wapinzani nchi hii mtaiongoza mwaka 2035, na hatatoka mtu mwingine, wala sio Zitto, wala sio Mbowe, wala sio mwingine. Atatokea mtoto mdogo sana, na ndiye ambaye atasimama na ndiye ambaye ataongoza kwa upande wa upinzani. Lakini kwa sasa wapinzani, kaeni chini tu, mpumzike, tufanye kazi. Wenye kulima walime, kulima walime, ili mjitengenezee mazingira baadaye. Na mwisho tu ni kwamba niendelee kusema kwamba kila Mtanzania yeyote, huu ni wakati wa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwe kijijini au uwe mjini, hebu onyesha mapenzi yako, hebu thibitisha ili kila mtu ajue ya kwamba Tanzania tuna mtumishi mmoja wa Mungu, mtumishi wa kwanza ambaye ni rais. Amina wapendwa, ndugu zangu waandishi wa habari, hayo ndio ambayo leo nimependa Watanzania wayajue. Kama kuna mwenye swali, karibu swali. Iko hivi, ni kweli Mheshimiwa Rais ndiyo mtumishi wa kwanza. Yaani mimi uchungaji wangu, maaskofu na manabii tunafuatia. Mtumishi wa kwanza ambaye Mungu amemwamini ni mtawala wa nchi. Mungu ana dini, Mungu ana kabila, na Mungu anavyotenda anawatendea watu wote. Na Mheshimiwa Rais wetu Magufuli ni mtumishi wa Mungu, ndio maana hana upendeleo kwenye utendaji wake. Anatenda vizuri, anawajali watu na amesimamia haki. Kwa hiyo rais yeyote Tanzania au duniani ni mtumishi wa Mungu wa kwanza, haijalishi ni mkali au ni mpole.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.